Baba, yani toka tulivyoanza huu mchezo, wewe tu unaniambia mimi nilambe, lakini wewe hata ulambi.
We ikifika zamu ya kulamba wewe tu lazima uwe na visingizio.
Ah, wewe mimi umenilambisha sana. Wewe mbona hutaki kulamba?
Ah, na mimi mwanzo mbona nimelamba?
Lakini hujalamba sasa hivi, lamba tena.
Ah, lamba wewe bwana.
Ah, bana mimi baba sitaki.
Lamba wewe.
Baba mimi sitaki bwana.
Ah, ah.
Baba, basi lamba na wewe.
Ah, kila wakati kulamba mimi na wewe zamu yako sasa hivi inabidi ulambe. Lamba basi.
Bwana wewe unapenda sana kunilambisha, afu wewe ulambi. Na wewe unatakiwa ulambe.
Ah, zamu kwa zamu.
Lamba kwanza wewe, afu mimi na mimi nilambe.
Sasa mimi si nilishalamba.
Ah, bwana mimi sitaki, niache bwana, unaniumiza. Ah, mimi sitaki bwana baba, wewe umesema nikataa kulamba, lamba.
Hebu ngoja kwanza. Ah, ah. Lamba wewe.
Mzee Pachana.
Ndoto gani nimeota leo? Mbona sielewi? Yaani mwanangu Hilda yupo na mume wangu tena chumbani, kitandani kwa mtoto wangu. Hii ndoto inamaanisha nini? Mbona inaniogopesha sana?
Kama nilivyokuambia mamangu, nampenda sana mwanao na nipo tayari kumwoa hata muda huu, kwani inafikia hatua hata ulimi wangu unaishiwa maneno na chozi langu anaelielewa ni Mungu pekee. Mpaka nakuja kwako, nahitaji msaada wako mama.
Kwanza nikupongeze kwa ujasiri ulionao kufika mpaka hapa na kunikabili mimi. Ni jinsi gani umeonyesha una upendo wa dhati juu ya mtoto wangu. Ila nikuahidi tu nitakusaidia kwa moyo wangu wote. Mimi namjua vizuri sana Hilda na watoto wa kike anayewajua ni mama yao na si baba yao. Kwa hiyo mimi najua nitajua jinsi gani ya kuongea naye na atanielewa. Kwa kila kitu kitaenda sawa. Ondoa hofu, wasiwasi, kila kitu kitaenda sawa. Sijui umenielewa?
Basi mimi nitashukuru mamangu. Nikutakia siku njema mama.
Karibu sana.
Asante.
Mungu wangu, siwezi kubeba kiumbe cha mzee aliyenizidi umri kama baba yangu. Itakuwa ni aibu kubwa kwenye familia yangu.
Ray, vipi mpenzi wangu? Mbona kuna hauko sawa? Kulikoni?
Sipo sawa tu.
Kuna shida?
Ndio kuna shida. Nimepigiwa simu kutoka nyumbani. Mama anaumwa sana na inahitajika kiwango cha pesa kikubwa. Na ukiangalia mimi sina hela.
Sasa swala hilo dogo tu mpenzi wangu. Eh? Wakati mzee Pachana nipo hapa. Eh? Yaani wewe ilikuwa kiasi cha kupiga simu moja tu. Eh? Mpenzi wangu, eh? Baby, eh? Mimi kuna shida moja, mbili, tatu. Eh? Tunakilia mara moja mpenzi wangu, au sio? Sasa hilo ndio likuhuzunishe ukae katika hali kama hiyo bwana, wakati mzee Pachana MP, OG nipo hapa, kwa ajili yako. Nisipokusaidia we mpenzi wangu, nikamsaidie nani? Eh? Mbona unataka kujirudisha nyuma? Hilo swala dogo, ngoja ufanyie muamala hapa kidogo, mambo yakae sawa. Vitu vingine hivyo sio mpaka unaenda unahangaika. Mimi sio kama wale mabarobaro, mtu katia suruali nusu mlingoti, ukimwambia tu 10,000 mpaka ajizungushe kuanzia huko Tabata wapi wapi. Hivyo vitu vidogo bwana. Hebu angalia hapa. Eh? Au sio? Wanaweza kaanzia hapo. Unaelewa eh? Eh?
Asante sana, umerejesha furaha yangu.
Mimi lazima nikusaidie muda wowote na wakati wowote, mlango uko wazi kwa ajili yako.
Hilda, sijakuzoea kukuona katika hali kama hii kipenzi changu. Una shida gani wewe?
Nani kipenzi chako? Nani kipenzi chako wewe? Nisikize nikwambie. Hata kama ingetokea dunia nzima wanaume wamekwisha, hawapo tena duniani, hawapo kabisa, mimi nisingeweza kuwa na wewe. Kwanza sikupendi, alafu sitaki hata kukuona kwenye macho yangu.
Sawa, najua kuwa unanichukia na haunipendi, ila kulingana na hali ulionayo, naomba nikusaidie kukupeleka nyumbani.
Wewe usisubutu kunishika. Huu mwili kama mwili wa dhahabu au mwili wenye pesa nyingi, usisubutu kunishika. Na ukitaka kunishika tena na kupigia kelele za mwizi au unataka kunibaka. Ananiba niseme
Hilda, okay, nimekuelewa.
nielewe.
Kuna mda kichwa kikiwaka, usingizi shida kuupata, moyo wangu mbio unadunda, yote maumivu, maumivu, maumivu ya mapenzi, maumivu ya mapenzi.
Umesikia Ray mpenzi wangu? Siku yoyote na wakati wowote unapopata changamoto yoyote, mzee Pachana nipo hapa kwa ajili yako, au sio? Nisipokusaidia wewe nikamsaidie nani mwingine? Sawa eh? Sasa sitaki ulielie. Umeelewa eh? Wewe kaa relax. Kuwa baridi. Baadaye jioni nitakaporudi utanipa mrejesho wote, sawa?
Sawa, mimi nimekuelewa.
Baadaye.
Kuna mzee nilikuona umesimama naye hapa. Ni nani wewe?
Kanu bwana, yule ni baba mwenye nyumba yangu. Kwa hiyo alikuja hapa kwa ajili ya kuangalia mazingira ya hapa nyumbani. Je, nafanya usafi, kulimalima nini? Kwa hiyo ni hivyo tu.
Okay, poa.
Kanu, kumbuka naishi kwa ajili ya upendo wako.
Ila unajua nini leo? Katika maisha kama usithubutu kutamani safari ya mwenzako, sababu hauwezi jua kama alitembea mwenyewe au alibebwa.
Mwangalie uso wako upokuwa mkavu. Mwanamke una roho mbaya wewe. Unakaa jumba zima hili peke yako, umemuua mume wako ili ulisi hili jumba lote, ukae na lile zee lako lile hayawani lilokosa la kukaa. Yaani nyinyi mmeshindwa kutafuta mali mkiwa vijana na kuja kutafuta uzeeni. Alafu sasa nikwambie, leo ndo watu watajua siri zote. Kama wewe Freemason au muuaji leo watajua. Majirani! Nasema majirani, mama mwizi. Ah, sio mwizi. Majirani, mama muuaji kamuua mume wake akae kwenye jumba kubwa na mzee lake hayawani isipokuwa pa kukaa. Matangazo. Niweke maiki. Niweke maiki mama. Nataka maiki. Yaani leo nakuzalilisha. Ma niongeze? Naongeza. Muuaji. Na utaniona hivi hivi, utaniona hivi hivi, utaniona mimi sifi. Endelea kuniangalia hivi hivi kama sanamu la Michelin, lakini ndio huyo mtoto wa nyoka nyoka, ulitegemea atatoka kobe. Umenizaa nyoka na ndio ishakuwa nyoka sasa, na siri zote natoa. Majirani, huyu baba mwizi. Ah, mbona kama analewa vibaya, wewe sio mwizi. Muuaji, huyu baba muuaji. Muuaji mkubwa. Watajua wajumbe serikali za mitaa zote. Huu mtaa utauama. Na mimi ndo mtoto ulonzaa. Sema. Unaondoka? Wewe muuaji? Mbona unaondoka unijibu? Ulifanya mjanja eh? We, mimi ndo nitae kitambo. Ngoja nikufuate huko huko ndani na kunywea leo.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Unasemaje?
Naomba pesa nikanunue sukari. Maana sukari imeisha. Ili nikachemshe chai uwahi kazini.
Sawa. Angalia kwenye suruali nilovaa jana.
Mzee Pachana. Mzee Pachana. Hiki kitambaa umekipata wapi?
Sasa mke wangu, swali gani unaniuliza hilo lakini? Ina maana wewe unataka kuniambia hujui kwamba hivyo vitambaa madukani vinauzwa au sio?
Vinauzwa. Kwa hiyo rangi, maandishi hivi kilivyo ndio kihivi hivi, na wewe ununue kama hiki ambacho nimekikuta ndani kwa mtoto wangu Hilda. Eh?
Sasa mke wangu, ina maana unataka kuniambia huko madukani kitambaa hicho hicho tu kimoja ndo kililetwa kwa sababu ya Hilda. Rangi hiyo hiyo. Ina maana hawezi akatoa rangi nyingine kama hiyo? Eh?
Kwa hiyo hakuna kitambaa kingine chochote, rangi nyingine yoyote isipokuwa hii tu na maandishi haya tu. Hivi unanitania eh?
Mke wangu, lakini ujue, hebu jaribu kunipunguzia mengine basi, unanikosea namna hiyo. Eh? Kwani una shida gani we mama?